Miongoni mwa makasib muharrama nambari moja kabisa katika orodha ni arriba. Tunajua sote uzito wa maneno haya. Leo tutazungumza masala ya riba peke yake, muhadhara darasa moja haitoshi. Aya zimekuja nyingi za Qur'ani kukemea vikali sana masala ya riba. Na wale ambao hawataki kuachana na mambo ya riba, Allah Azza wa Jalla anawapa makemeo makubwa makali sana katika Qur'ani, hayajakuja mfano wake kwenye Qur'ani makemeo kama hayo. Wanaambiwa wale wanaoendelea kula riba bila ya kuogopa, fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasuli, kama hamkataziki kutotaka kuacha riba, basi mtangaze vita na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Nani anaweza kusimama vita na Allah jalla jalalu na mtume wake? Subhanallah, makemeo makali sana ya hali anayekula riba fi dunya wal akhirah. Na akhira adhabu ya kula riba inaanza kuanzia kufufuliwa kaburini. Ukitoka kaburini, alladhina yakuluna riba la yaqumun illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaytan min ايش? Min almas. Wanatoka kaburini wampagawa kama wale waliopagawa na masi ya shaytan. Inaanza hapo adhabu yake. Na huko mbele adhabun alim inamgoja akilu riba, pamoja na wale wanaoshirikiana katika masala ya riba, yule anayeandika, yule anayeshuhudia, yule anayerekodi, wote hawa fi dhambi sawa, kama ilivyothubutu katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ni maksab ya kwanza muharram ya riba, na Waislamu bado wanajivurumiza katika milango kama hiyo. Wengine wanatafuta tawili, wengine wasema bado mimi naona sijafungukiwa, njia ndio hii peke yake, baadaye nitatubia. Na shetani huja na mawazo kama haya, akamwambia Muislamu, wewe tumia kwa sasa, watu wote wala watumia njia hiyo, utatubia baadaye. Mlango wa tauba mpana mkubwa, na wewe hufi sasa. Wewe hufi sasa, bado una miaka kadhaa, kwa hivyo wewe chukua, baadaye utatubia. Wallahu ghafurun rahim, inna Allaha tawwabun rahim. Akuletea aya kama hizi na maneno kama haya. Hata ukachukua ile mali ya riba, ndiyo ile mali ya riba ukaitumia, ndio likawa chomo lako lilo likakusaidia wewe, ukakuza mali, ukafungua biashara, ukafungua kadha. Aslu hadha almal ma huwa min haram, wama nabata min haram fahuwa muharram. Kinachotokamana na haram ni haram, la yatawalladu min almuharram illa almuharram. Uwezo ukachukua mali ambayo asili yake ni haram, kisha ile mali ikazaa mali ambayo ni halal. Kaifa hadha? La yumkin. Kwa hivyo hata ukachukua mali ya haram ya riba, ukasema mimi nitafungua biashara ya halali, alafu nitoke kwenye ile riba, ni ufunge ule mlango wa riba. Hujafunga mlango wa riba. Asli ya ile biashara asli yake ni mali ya riba ambayo ni muharram. Biashara yako asli yake ni haram. Huna pa kukimbia, wala mtu asikuchezee akili akakwambia sasa ile mali itakuwa ishakuwa halali. Min ain asbaha halalan wa aslu hadha almal muharram? Katika stage gani ile mali iligeuka kutoka kwenye haramu ikawa halali? Stage gani? Haijageuka. Huwa baqin fi hurmatihi wa anta tastamiru fi alharam. Imebaki katika uharamu na wewe unaendelea na haram, li'annahu mutawallidun an muharram, sababu mali ile imezaliwa na mali ya haram. Masala mazito ikhwani, masala mazito. Lakini watu wanafanya biashara zao kama kawaida bila ya kujali wengine, wal iyadhu billah. Na shaitan sawala lahum wa zayyana lahum a'malahum, na shaitan huja akawapambia maneno na akawapa hadi, akawapa, akawatengezea maneno. Ndio kazi ya shaitan, kama alivyomfanyia baba yetu Adam alayhi salam fil janna. Akaja akampambia, ala adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Je, sikupe mti ambao waitwa shajaratul khuld, mti wa milele, ukila mti huo wewe ushakaa neema za milele utapata. Wa mulkin la yabla, na je sikujulisha juu ya ufalme ambao haumaliziki. Haya maneno ya shaitan Iblis amwambia Adam alayhi salam, ili amdanganye ale katika ule mti aliokatazwa. Akala alayhi salam, fanasiya, akasahau, akaghafilika ile amri Allah subhanahu, makatazo aliyompa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala qad ahidna ila adama min qablu madha hasal fanasiya walam najid lahu azma. Allah azza wa jalla kamsamehe. Kwa hivyo mbinu ile ile shaitani aitumia leo katika kuwadanganya na kuwahadaa wanadamu.